Baleke tuliongea naye, unajua Baleke ni mfungaji, kwa hiyo vile ambavyo tumetrain kwenye viwanja vya mazoezi ndivyo ambavyo tuliwakumbusha kwamba wakavifanya leo. Mechi ilikuwa ni muhimu leo kwa sababu tulikuwa tunahitaji alama tatu, kama nilivyozungumza jana kwamba haifiki mwisho mpaka ifike mwisho tu, bado tuko kwenye race. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji alama tatu kwa ajili ya kuendelea kwa kwenye race. Alhamdulillah tumepata alama tatu, tunajipanga na mchezo mwingine.
Kocha, ushindi huu unaleta ujumbe gani kuelekea michezo ambayo inafuata?
Ni kwamba tupo kwenye race, labda niseme hivyo, bado tupo kwenye race mpaka ligi itakapomalizika. Kwa hiyo kila mechi kwetu sisi ni muhimu ya ligi, mechi yoyote ya mashindano. Haya ni mashindano ya kutafuta klabu bingwa wa nchi. Kwa hiyo tunajaribu kupambana kuona kwamba mwisho wa yote itakuwaje. Kwa hiyo mechi hii imemalizika, tunaangalia iliyoko mbele yetu nini cha kufanya. Na kubwa zaidi tunahakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri ili kuwa kwenye sehemu iliyokuwa nzuri zaidi.
Kocha, ushindi huu unaongeza idadi ya mabao ndani ya kikosi cha Simba, pengine unaongeza chachu gani katika kulitafuta kombe la ligi ya NBC?
Siku zote ili uwe mshindi lazima ufunge. Kwa hiyo kufunga ni sehemu ya mchezo kwamba tupate matokeo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mwisho wa yote kuna points, kuna goals vile vile, au sio? Kwa hiyo kupata magoli ni sehemu kubwa ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo tunapopata magoli kwamba tunatengeneza ushindi wetu kuwa mzuri zaidi.
Sawa, coach, ukitazama mchezo wa leo, Moses Phiri ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba alikuwa anatafuta bao kwa kiasi kikubwa na kujitoa zaidi, lakini bahati mbaya haikuwa, bahati nzuri haikuwa kwake leo. Ameweza kutoa tu assist kwa kusaidia wengine kufunga. Pengine nyinyi kama benchi la ufundi, kwa lengo la Moses Phiri kuisaidia timu, lakini pia yeye mwenyewe kuongeza idadi ya mabao na namna ambavyo alikuwa na
Hiyo ni kazi yetu sisi, wala usipate tabu sana kutafuta swali la kuniuliza. Kwenye mpira kuna mambo mawili, kushambulia na kushambuliwa, au sio? Na kwenye mpira kuna mazuri na mapungufu. Yale mazuri ambayo yamepatikana leo tumeyaona, na mapungufu ambayo yamejitokeza pia tumeyaona, tutaenda kuyafanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi.
Kocha, anataka utuambie advantage ya kupata wachezaji ambao wako physically
Naomba kwanza jamani, naomba kwanza kwa sababu leo mtaniuliza mengi sana. Tunakutana Dar es Salaam, tutazungumza. Mungu awabariki sana.
Waambie neno moja mashabiki wa klabu ya Simba.
Nawapenda sana na kama anavyoipenda klabu yetu. Mungu awabariki sana. Salamu alaykum.